Habari za saa hizi. Mnakumbuka hivi karibuni kumekuwa kuna kashikashi kidogo kati ya viongozi wa dini na serikali, ambapo serikali ilikuja na muswada ambao ulikuwa unapendekeza taasisi za kidini ziwe zinasajiliwa kila baada ya miaka 5, na pia mahubiri ya Askofu Josephat Gwajima kanisani na yenyewe pia ilisababisha mgongano, ambapo naye Askofu Gwajima akasema serikali haitakiwi kufuatilia mafundisho ya kiimani ya watu. Mzee wa upako naye akaja akasema serikali kumonita taasisi za kidini ni kama inataka kuiga nchi ya Rwanda ambayo inafanya hivyo, na Tanzania haitakiwi kuiga Rwanda kwenye jambo hilo. Sasa IGP wa polisi Simon Sirro amewasili kutoka nchini Rwanda, na moja kati ya mambo waliyokubaliana huko ni vyombo vya usalama kuanza kumonita taasisi za kidini, mafundisho ya taasisi za kidini ili kuona kama zinahatarisha amani ya nchi. Hebu sikiliza kidogo hapa.
Lengo la ziara yangu kwanza ilikuwa ni kwenda kufanya tathmini ya kazi tulizokubaliana. Waandishi wa habari, kama mnakumbuka, mwezi Mei mkuu wa jeshi la polisi Rwanda alikuja hapa nchini. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi tulikubaliana kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Kikubwa zaidi tumeona wenzetu hizi shule za dini, kwa mfano hizi madrasa, kwa mfano hizo Sunday schools, kuna kikosi maalum cha kupitia kuona mafunzo yanayofundishwa. Je, mafunzo yale yanatolewa kwa ajili ya uzalendo au ni mafunzo yanayotolewa kwa ajili ya kuharibu nchi? Kwa hiyo kwa utaratibu wenzetu wameufanya, na sisi tunaona kwamba ni uzoefu mzuri ambao na sisi lazima tuwashirikishe viongozi wa dini. Tushirikishe mapadre, tushirikishe maaskofu, tushirikishe mashehe, lakini na timu yetu ya kupambana na makosa haya ya kigaidi, kuna namna gani tupitie zile silabi, yale mafunzo yanayofundishwa nursery school, yanayofundishwa kwenye madrasa, yanayofundishwa kwenye dini secondary school, mpaka kwenye vyuo vyetu, kuona yale mafunzo je, yanayofundishwa na viongozi wa dini ni kwa ajili ya kuwajenga vijana wa Kitanzania au ni kwa ajili ya kuwabomoa vijana wa Kitanzania. Kwa hiyo nafikiri hilo ni uzoefu tumeuchukua ambao utatusaidia sana.
Huwa nawashangaa sana baadhi ya viongozi wa tawala wale serikalini. Huwa wanatoa mifano ya kijinga jinga. Wanataka kufanya maamuzi, wanasema kama wenzetu Rwanda. Wanataka kutoa maamuzi kama wenzetu kama kule Kenya. Tanzania haina mfano. Tanzania haina mfano. Huwezi kuiga lolote toka Rwanda, na hasa mambo ya utulivu, usalama na amani ya nchi, umoja wa nchi. Hutamwiga Mnyarwanda hata kidogo. Labda katika mambo yenu haya ya uchumi, sima viwanda labda. Kama sasa mnasikia watu makanisani wanaabudu kwa amani, serikali isianze kwenda kuchokoza makanisa kule. Ikaanza kutoa mifano ya kijinga kama kwa Rwanda, si makanisa yamefanya hivi, si makanisa mengine yamefutwa Rwanda. Hapa sio Rwanda bwana. Hapa sio Rwanda. Hii sio Rwanda. Sio Rwanda. Na isii sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isichokoze taasisi za kidini kwa hoja nyepesi.
Kuna mtu mwenye mamlaka ya kuuliza maswali juu ya imani ya watu na juu ya ibada inayofanywa kanisani. Katiba yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inasema kwamba serikali haijihusishi na kuendesha dini, lakini serikali haina dini, lakini watu wake mmoja mmoja wana dini. Sisi tuna imani yetu, tunamwamini Yesu kwamba Yesu alikufa, akazikwa, akafufuka, akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, na kutoka huko atarudi kuwahukumu walio hai na waliokufa. Hiyo ndiyo imani yetu, na kwenye imani hiyo hatuwezi kubadilishwa na mtu yeyote wakati wowote. Hakuna wa kutubadilisha.
Lakini lingine zaidi, nimeona wale wengine vijana unakuta wameharibika, hasa kwenye hao ambao wameingia kwenye mambo ya dalili za kigaidi. Wenzetu wamejenga majumba maalum kwa ajili ya wanasema kufanya rehabilitation center, kuwarekebisha.
Kwa hiyo na sisi tutaona namna gani, nitaongea na viongozi tuone namna gani tunaweza kuwa na center za namna ile, tunapowapata vijana wale wadogo tuweze kuona namna gani tunaweza kuwarekebisha. Kwa hiyo kimsingi makubwa yalikuwa ni hayo, lakini tumepeana mikakati mingine ya kufanya, ikiwa ni kupambana na hao wahalifu wa makosa ambayo yanavuka mipaka, kuona kwamba nchi yetu inaendelea kuwa shwari, nchi ya Rwanda inakuwa shwari, lakini nchi zote za Afrika zinakuwa shwari na dunia nzima. Lakini waambie tu wa Tanzania, kuna wale wahalifu ambao wanafikiri kwamba akifanya uhalifu Tanzania anaweza kwenda Uganda au anaweza kwenda Rwanda, anaweza kwenda Kenya asipatikane. Ukifanya uhalifu Tanzania, ujue serikali na mkono mrefu tutakushughulikia, tunatokamata. Kikubwa ni kuacha uhalifu, kikubwa ni kuwa Mtanzania halisi, kikubwa ni kutumia talent zako ambazo Mungu amekupa kuhakikisha kwamba tunaijenga nchi. Amani na usalama wa nchi hii ni juhudi yetu wote, wala sio jeshi la polisi peke yake, wala vyombo vya ulinzi na usalama. Jambo likiharibika hapa, kila mtu atapata madhara. Wewe ni mwanasiasa, wewe kiongozi wa dini, uwe nani, pakiharibika hapo wote tutapata shida. Kwa hiyo jambo la msingi, kama ni mtoto wako au ni ndugu yako au mtu ambaye mnakaa mtaa mmoja, ukiona kwamba anaanza kuonyesha dalili ambayo sio nzuri, basi ni vizuri tukapeana taarifa. Nimeona kwa mfano wenzetu kule hapo Rwanda ni kwamba walitoa tangazo kwamba mtu ambaye ana mtoto anaona hamuelewi, basi aje alipoti polisi. Na wengi wanavyoniambia, wengi walipoti polisi, wengine wanakuja na silaha. Na mimi nitoe wito, kama una mke wako au una mume wako, una mtoto wako, una mjukuu wako, unaona kwamba kwa kweli anabadilika na unahisi ni mhalifu na ni muhisi kwamba ana dalili za makosa haya ya kiugaidi, basi ni vizuri ukatupa taarifa, tukampata mapema, tukakaa naye, na wala sio lazima tumpeleke mahakamani, tukakaa naye tukamrekebisha, ili mwisho wa siku aweze kuwa Mtanzania mzuri. Na mimi nitoe wito kwa Watanzania, ukimwona jirani yako, ukiona mtoto wa jirani yako, ndugu yako, unaona kwamba anakuelekea sio kuzuri, tupe taarifa ili tuweze kumchukua. Maanake kumleta polisi sio swala kwamba lazima tumshtaki tu, tunaweza kukaa naye tukajua imekuwaje, alafu tukamrekebisha, na mwisho wa siku akawa Mtanzania mzuri wa kusaidia Watanzania.
Na hayo ndio tumefanikiwa kukuletea, ila kama na wewe utakuwa na maoni yako binafsi usisahau kuandika kwenye comment section hapo, na asante kwa kuchagua na kuangalia video, ila kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe, hit hiyo button nyekundu hapo ili upate habari za muhimu.